Mtendaji pamoja na viongozi waliopo hapa. Sisi jambo lililotuleta hapa ni jambo dogo sana, lakini katika historia yetu ya kushirikiana na shule pamoja na kituo hichi ambacho wanalelewa watoto wenye matatizo mbalimbali. Nakumbuka tulikuja hapa siku moja katika kufanya kazi zetu za kijamii. Sikumbuki siku hiyo kama si mvua ilinyesha au kitu kama hicho. Sasa wakati tumefika hapa, nakumbuka kulikuwa na jambo, kulikuwa na dada walikuwa na wale wabibi walikuwa wanapika, wako wawili, walikuwa wanapika pale, na sisi tulishiriki kwenye kupika. Tulikuja tukapika hapa na watoto, kwa tukaguswa, tukasema hivi ipo siku tunaweza tukasaidia katika kujenga jiko. Sasa tukasema ni vyema tusifanye sisi wenyewe, lakini tutafute wadau, marafiki, wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu wa kituo chetu cha TV. Wakasema kwa lilianza kama wazo ndani, tukasema kwenye uongozi, tukasema mnaonaje tungefanya jambo hili? Kwa kweli kila mtu akasema nafikiri tunaweza tukalifanya. Tulikuwa hatujui hata gharama halisi, lakini nikawasiliana na Gerard nikamwambia, bana, hebu tafuta fundi. Tukisema twende katika mfumo wa kiserikali ule, tunaweza tukashindwa kujenga jiko hili, lakini tukishirikiana pamoja na wadau maana shule hii ipo kwenye mtaa wetu, kama wazazi pamoja na viongozi waliopo hapa wakiamua kushirikiana, ina maana tunaweza tukajenga. Kuna rafiki zetu wakaamua kwamba tutaweza kuweka nguvu pamoja, tukapata gharama. Zile gharama tulizozipata ndio tukasema tuanze. Kwa kweli kampeni hii imefanywa kwa asilimia kubwa na watangazaji, kwa sababu wao ndio wanaongea na watu wasiowaona, wasioona wakaamua kuamini, walivyoamini wakaamua sasa waanze kutoa michango yao. Timu yetu ya masoko ikaamua ikaende moja kwa moja kuonana na baadhi ya watu moja kwa moja. Inawezekana hajasikiliza redio, hajatazama kwenye TV, lakini wanaweza kumfikia moja kwa moja. Ndio tukafanikiwa kupata, bahati nzuri katika ile hali halisi nzima ya kutafuta gharama za ujenzi wa jiko hili, ile fundi akapiga hesabu, katika hesabu yake aliyotutumia ilituletea bati 20 ambazo kuna mtu alikuwa ameshatuletea.
Dodoma TV tunasema asante.